E bana, ni mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na wapo ambao wanayazungumza kwa undani kabisa. Nadhani unafahamu vizuri kile ambacho kinaendelea kuhusiana na wasanii wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania, na mzungumzia Baba Levo, Diamondplatnumz pamoja na Mbosso. Yamezungumzwa mengi, lakini pia siku ya jana tuliona Baba Levo akijitetea mara kadhaa, lakini pia nikaona kama jumba bovu limemwangukia moja ya watangazaji ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi, namzungumzia Elmando. Mimi nikasema why not nisimtafute Elmando tukazungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Ni kweli yeye ndiye ambaye alianzisha hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini pia leo nimeona posta Baba Levo akisema kuwa Mbosso ndiye ambaye ameyataka haya ambayo tunaona sasa hivi. Niko na my brother hapa kama ambavyo anaweza kumtazama, anazidi kupendeza, yani mambo mazuri. Mambo vipi ndugu yangu?
Inakuwaje Niki?
Kama kawa.
Kitoz!
Mambo mazuri ndugu yangu.
Ah, inakuwaje mwanangu?
Yaani kila tukikutana nasema my brother, naona kuna hatua zinazidi kusonga mbele.
Bwana, nashukuru my brother kwa sababu mimi naamini duniani hakuna mtu asiyopenda sifa bwana. Unajua, yeah, mtu ukisifiwa, ukiona mtu kakusifia kwenye jambo, yeye kaona jambo fulani, si ndio? Huna budi ya kumshukuru kwa sababu watu wengi wanatamani kuambiwa hivyo bwana. Sasa ukiniambia mimi ndugu yangu, kwani wewe ni ndugu yangu au unanipenda sana ndugu yangu? Kwa mimi nashukuru my brother, na kama kuna Mwenyezi Mungu unasema anafungua njia, basi afungue kwangu, afungue na kwako ndugu yangu. Wote tuendelee kutafuta maisha yetu.
Watoto mtaani wanasema kuna wakati waga wanapiga kwenye mshono, nikimaanisha kuwa unawachana wasanii direct bila hata ya kuogopa na vitu kama hivyo. Ilishaitokea msanii akakufuata inbox ama DM na kukuchana, bana, sitaki tena uniongelee kwa namna moja ama nyingine?
Yes, hizo karibia wote, hata haina haja hata commission. Wote. Hakuna msanii ambaye nishawahi kumchallenge akafurahi. Wote wanakuja na hiyo wale kama vipi? Iko hivi. Kama vipi? Kama utaendelea hivi kama vipi? Sitaki tena nizungumzie. Lakini sasa mimi nafanya kazi yangu, why? You know, you are public figure. Sio nielewa vizuri. Kuwa public figure lazima kuna vitu ambavyo, kwa sababu kuwa public figure nyie ndio mnakuwa mnaongoza jamii, mnakuwa mnaongoza vijana wengi ambao wanafuata maisha yenu. Hasa na sisi tukikubali kwamba msanii akwambie kama vipi sitaki uniongelee, unaona kuna tatizo, hata wewe unashiriki kwenye kuangamiza jamii. Kwa kuna jambo ambalo linaenda linataka kuangamiza jamii, ile wewe kwa sababu unaogopa msanii atakwambia sitaki unizungumzie, ukaliacha, tayari wewe umechangia kwenye kuangamiza jamii. So mimi siwezi kukubali hicho. Nikiona jambo linaenda upande fulani sio sawa, why nisizungumza na nafasi ya kuzungumza? Sisi tumepewa hivi vipawa sio kwa ujanja wetu mzee. Wewe Niki umepewa hicho kipawa cha kushika hii mic sio kwa ujanja wako, ni Mungu mwanangu. Kwa Mwenyezi Mungu anapokuteua katika watu 100 kwamba Niki kakae pale wakilisha watu 100, umeshanielewa? Anakuwa na sababu yake. Sababu yake ni wewe, media ni kuelimisha na kuburudisha. Umeshanielewa? Sasa sisi asilimia kubwa ni kuelimisha. Kwa nini usiende kuelimisha katika nafasi ulionayo? So mimi msanii atakuja na personal zake, lakini mimi naangalia public, naangalia jamii. Wewe njoo na vitu vyako personal, mimi naangalia jamii. Yeah, kwa wamekuja wengi karibia wote. Hakuna msanii ashaye kuona, "Wow, mwanangu unatisha, mwanangu unaua sana. Tena nichape tena." Wengi wanakwambia bana, kama hivi sitaki nizungumzie. Na mimi naambia kwa nini? Mimi nafanya kazi mzee. Mimi sikutukani, sio mimi najaribu kuchambua kazi yako ambayo umeileta kwenye jamii. Yaani sasa leo mtu anaizungumzia Simba, mapema Simba waambie sitaki tuzungumzie au Ronaldo. No way. Na hii ni kwa sababu ni jambo jipya ambalo limekuja, watu wengi wakawa hawajalizoea, ndio maana wengi likawa linawasumbua. Kwa hiyo hiyo inakutana nayo sana mzee wangu.
Sawa. Nadhani lengo la kukuita hapa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Baba Levo, Diamond pamoja na Mbosso. Though nimeona jana Baba Levo amefanya interview na kidesign kama akakuangushia pila bovu wewe kuwa wewe ndiye ambaye umeanzisha haya yote. Ningependa nisikie neno lako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini pia jumba bovu hili umelipokea kuwa wewe ndiye ambaye umeanzisha haya yote ambayo yanaendelea sasa hivi.
Kwanza nitajibu kwa kuunganisha, kwa maana kwamba kwanza mimi sio mwanzilishi. La kwanza. Kwa nikisema mimi sio mwanzilishi, tayari hilo jumba bovu ambalo Baba Levo anataka kunitupia mimi nalikataa. Kwa sababu mimi nilifanya review ya EP ya Mbosso. Ushanielewa? Na mimi ndio kazi yangu kufanya review. Na review zinafanyika kwenye mechi, kwenye mpira, zinafanyika kwenye siasa, zinafanyika kiuchumi, zinafanyika kwenye masuala ya kimuziki. Katika kila engo review lazima zifanyike. Hata watu wanaotengeneza barabara hizo unaona zinatengenezwa Dar es Salaam, ikifika muda fulani, mwezi mmoja, miezi mitatu, wanaenda kukaa wanafanya review. Je, tumefika wapi, bado wapi, nini tuongeze, challenge, changamoto ni zipi, dunia nzima. So mimi tumeshaelewa review zinafanyika dunia nzima. So mimi nilifanya review ya EP ya Mbosso. I remember ilikuwa tarehe kama 20 na kitu hivi hapo, baada ya mechi ya Simba na Yanga kama siku mbili tatu zimepita. Kwa ndo nikafanya ile review yangu.
Kwa mimi nilizungumza namna ipi? Mimi sio tu mimi, hata wewe mwenyewe unakubaliana na mimi. Hakuna EP. Sitaki kutaja miaka ya nyuma. Hii mwaka 2025, labda hata na 24, labda 24 unaweza kumweka Marioo na albamu yake na Zuchu na albamu yake. Hakuna EP wala album iliyofanya vizuri kama EP ya Mbosso 2025 mpaka sasa hivi tuliko hapa. Hakuna. Wala tusitake kuzunguka mbuyu, hakuna. Hiyo ni moja. Mbili, hakuna wimbo uliofanya vizuri mpaka huu mwaka mpaka hapa nilipo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 au 9? Mwezi wa 8. Toka mwezi unaanza mwezi wa kwanza mpaka sasa mwezi wa 8, hakuna wimbo single songs iliyofanya vizuri zaidi ya Power. Hiyo tutakubaliana wote, sio Elmando. Mshaelewa? Sio Elmando. Wote tutakubaliana hakuna ngoma iliyofanya vizuri mpaka sasa hivi kama Power. Kama tutakuwa tunaongea kwa kudefend, kuogopa kitu fulani, sisi ndio tunaangamiza hao wanaotutazama. Ndio maana nakwambia kazi yako wewe ni kuelimisha jamii, waambie watu ukweli. Hakuna wimbo uliopata engagement kubwa hata kutengeneza numbers kwa muda mchache kama huu wimbo wa Power YouTube. Ingawa ukaenda kwenye Spotify kuna nyimbo zingine zimekuwa kubwa. Zilizotengeneza namba kwa mwaka ni Power. Sawa? Wimbo wa Marioo ule inaitwa Tete, nini? Tete, halafu Gozen ya Jux. Sijui sasa hizi zimefikisha namba ngapi. Ila ndio nyimbo ambazo kwa mwaka 2025 zimetengeneza namba nyingi. Lakini wimbo uliopata engagement kubwa zaidi ni Power. Tena na Aviola kwenye hiyo EP. So, mimi nilichofanya nika review kwamba mwanangu EP imefanya vizuri. EP imetoka kama tarehe 12 11 hivi. Imefanya vizuri. Kulikuwa na sakasaka inaendelea la Simba na Yanga, na wasanii wengi waga wanaogopa sana matukio kama Simba na Yanga ya mpira kwa sababu yana take over sana. So Mbosso yeye hakuogopa hicho, akaachia EP. Ikatusua katikati ya dabi. Tena Yanga wakautumia wimbo wa Viola kama sehemu ya wimbo wao, manake ni mafanikio ya EP. Nikasema sijawahi kuona mimi msanii akatikisa mbele. Unajua ukizungumzia katika matukio makubwa yaliyotokea 2025, huwezi kuacha kutaja tukio la Diamond la show ya London. Huwezi, utakuwa una roho mbaya mzee. Yaani usiseme Diamond hajatikisa Afrika kwa ile show, utakuwa una roho mbaya. Kwa mimi nikataja nikamwambia moja ya matukio makubwa kuwahi kutokea Tanzania kwa msanii wa Tanzania ni Diamond kujaza Albert Royal Hall London. Lakini mandio tukio limetrend Afrika nzima. Nikasema lakini EP ya Mbosso imechana katikati. Inaonyesha namna gani Mbosso kapokelewa kwa ukubwa, na hii ndio inamfanya msanii kuwa mkubwa. Msanii kuwa mkubwa unajipima kwa challenge nzito. Huwezi kujiita msanii mkubwa ikichezwa Simba na Yanga huwezi kufanya vizuri. Au eti hatuwezi kutoa ngoma kwa sababu muda wa siasa. Nani kakudanganya? Maana yake wewe muoga. So Mbosso kapasua katikati kwenye matukio, nikasema hivyo. Baba Levo akaja. Hivyo sema tu Mbosso kapasua mbele ya matukio ya Diamond. Baba Levo ndo akaja kwenye comment. Wewe unamzungumzia vibaya Diamond kupitia Mbosso. I was like, really? Unajua mimi katika kitu nimefanya au ninacho siwezi kujibu comment. Siwezi kabisa. Kwa mimi nilichokifanya ofisini, of course. Walivyoona ile comment ya Baba Levo, so mimi ofisini watu wanatengeneza stories, ndio? Walivyoona comment ya Baba Levo ni story. Kasema tena kitu ambacho hujui, Diamond kaandika wimbo wa Power kwa asilimia 50. Wewe hiyo sio story. Ikachukuliwa ikapostiwa. Watu wengi kwa sababu ni story kubwa ile mzee. Wimbo unafanya Diamond kaandika, kumbe story kubwa, alafu katoka kule. Watu wakashangaa, what? Really? Watu wakashangaa. So watu wakaanza kupost. Ikawa story kubwa. Story ikawa ni kwa sababu mimi nilizungumza hivyo, Baba Levo akaja akacomment chini. Ndio maana Baba Levo anasema mimi ni sababu, kwa sababu mimi nilifanya kipindi. Lakini mimi sikumtuma Baba Levo aje acomment na kutaja asilimia hizo 50 kwamba Diamond kaandika. Na ukiangalia hata kwenye story inavyokuwa kubwa, sio mimi kusema EP ni kubwa. Ni kwa sababu Baba Levo kasemaje? Diamond kaandika wimbo na alikuja kwenye kipindi. So hapo labda mimi nikuulize, mimi nahusika? Au labda mtu ananitazama labda akiambiwa haya, kati ya Baba Levo na Elmando anayehusika ni nani? Ni Elmando au Baba Levo? Direct ni Baba Levo, kwa sababu mimi nilitaja nikazungumzia EP inayofanya vizuri na watu wanaofuatilia kipindi changu wanajua nilizungumza. Umeshaelewa? Sasa aliyekuja kutaja mambo ya asilimia ni mimi au Baba Levo? Na hicho ndo kimeibua watu.
Lakini jambo limekuwa kubwa zaidi according to Baba Levo anasema kuwa Kama Mbosso angekubali kuwa wimbo huu ama Diamond ameshiriki kwa asilimia fulani, jambo lisingefika hapa. Lakini pia amemsukumizia yeye mpira na kusema yeye Mbosso ndiye chanzo cha haya yote mpaka sasa hivi, mpaka kukuona Diamond ametoka alipotoka na akazungumza yale ambayo ameyazungumza. Kwako Mbosso ndo tatizo?
Unajua mimi wakati Baba Levo anazungumza mambo, kwanza kwa namna ninavyomfahamu Baba Levo, nilijua ni uongo. Baba Levo naye anapenda kumpamba Diamond watu wote, sio tu mimi. Na hii hata wewe uliamini huu ni uongo, Baba Levo anaongea uongo kwa sababu chawa Diamond. Lakini baada ya klipu kupostiwa, uliamini ni uongo, uliamini ni kweli? Kila mtu akaamini da, kweli bwana, Diamond anaingiza melody bwana, kweli bwana. So Baba Levo ana haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu gani? Baada ya ile story ambayo nimekuambia watu waliposti kuhusu wimbo 50%, Mbosso alienda kufanyiwa interview na media sui Bongo FM. Akaulizwa swali hilo, Baba Levo anasema Diamond kaandika wimbo kwa 50%. Mbosso hakujibu. Akasema kama angekuwa Diamond ningejibu, lakini kwa sababu akasema Baba Levo siwezi. Lakini huenda Mbosso alikuwa anahofia akuja kuonekana kumbe ngoma kali kumbe katika Diamond. Lakini Baba Levo anachozungumza Mbosso alikuwa makosa yake. Mbosso alikuwa na uwezo wa kukubali kwamba Diamond hajaandika wimbo, ila akachangia kwenye melody. Kuna kuandika na kuchangia melody au kwenye kutengeneza flow ya wimbo. Melody ishatengenezwa, natengeneza flow tu, neno hili weka hapa, toa hivi. Ni vitu vya kawaida. Umeshanielewa? Kwa hapo labda anachozungumza Baba Levo, hapo Mbosso ndo angetakiwa ku clarify kila kitu. Bwana, Diamond hajaandika wimbo ila akashiriki kwenye kutengeneza kwa 50%, kashiriki, ana asilimia zake, hata asingetaja 50, ila aseme Diamond kashiriki, ndio, kwa nini asishiriki? Ni vitu vya kawaida studio kwa wasanii. So nahisi Baba Levo kusema hivyo ni kwa sababu Mbosso ni kama Mbosso alikuwa analitaka pia labda liende liwe kubwa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulimaliza mapema sana. Kama Baba Levo alisema hivyo, kwa nini wewe usiseme kwamba so ni credit Diamond kashiriki blaza? Sema tu, na maana singebua yote hayo. Ungesema la, Diamond kashiriki ndio.